Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie basi pale nchini Uganda ambapo tunaambiwa kwamba vifo vimefikia watu 24 kutokana na mlipuko wa lori la mafuta pale nchini Uganda. Wanasema Uganda imeshuhudia visa hivyo huku watu wakikimbilia kuiba mafuta kutoka katika malori ambayo yanapata ajali barabarani. Idadi ya vifo kufuatia mlipuko wa lori wa mafuta karibu na mji mkuu wa Uganda, Kampala, wiki iliyopita imeongezeka na kufikia takribani watu 24, serikali hiyo imesema. Nchi hiyo masikini ya Afrika Mashariki imeshuhudia majanga kadhaa kama hayo katika miaka ya hivi karibuni, huku watu wakikimbilia kuiba mafuta kutoka katika malori ya mafuta ambayo yamepata ajali barabarani. Ajali mbaya ambayo imetokea siku ya Jumanne katika mji wa Kakogwa, takriban kilomita 25 kaskazini mwa Kampala, imeripotiwa kuwa watu 11 walifariki katika eneo la tukio, alisema waziri wa mawasiliano Godfrey Kabangya katika taarifa yake. Na ameongeza kuwa watu wengine 13 wamefariki dunia katika hospitali ya Kidudu na hospitali ya jeshi ya Bombo na kufikisha idadi ya vifo 24 kwa kuwa baadhi ya waliofariki waliungua sana na moto na kushindwa kutambuliwa. Polisi wamekuwa wakifanya jitihada kubwa kumtambua kila marehemu kupitia uchunguzi wa DNA. Nchini Kameruni tunaambiwa kwamba chama cha wachapishaji wa vyombo vya habari ambacho kinaendelea kudai kuachiliwa mara moja na bila masharti yoyote kwa Tirith Patrick, mkurugenzi wa uchapishaji wa gazeti la Protbe Ebo, ambaye amezuiliwa kwa karibia wiki moja sasa katika kituo cha polisi katika nchi hiyo, wakati mwandishi wa habari Atiazi alitekwa nyara siku ya Ijumaa wiki iliyopita huko Bamenda, kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Aliachiliwa na watu ambao walimteka weekend hiyo. Wanasema kuachiliwa kwa Atia anakwambia kulithibitishwa na chama cha waandishi wa habari nchini Kameruni ambao wanazungumza Kiingereza. Chama hicho kilitoa wito wa kuachiliwa kwake siku moja tu baada ya kutekwa nyara. Kwa mujibu wa Jude Vibani, kiongozi wa chama hicho, wanasema mwanahabari huyo ambaye alikuwa bado hajazungumza kuhusu hali ya kutekwa kwake nyara ambayo inaendelea vema. Hali nyingine katika chumba cha habari cha Progress, mkurugenzi wake na mchapishaji Trace Patrick ambaye amezuiliwa tangu Oktoba 22 alikuwa akiitikia wito wa mkurugenzi ya polisi katika mkoa kwa habari za uongo, kashfa pamoja na dharau mahakama. Kulingana na wasaidizi wake, kukamatwa kwake kunahusishwa na uchunguzi ambao umechapishwa kuhusu mkanganyiko kati ya Wizara ya Nyumba pamoja na kampuni ya mali ambayo sio ya mishika ya Kameruni kuhusu ujenzi wa nyumba za kijamii. Shirika la uchapishaji katika vyombo vya habari kinaona kwamba kufungwa kwake ni mashambulizi dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza. Kamati ya kulinda waandishi wa habari ya CPJ ambayo pia inafuatilia kwa karibu kabisa kesi hiyo inakumbusha kwamba Kameruni ni nchi ya tatu kusini katika jangwa la Sahara yenye wanahabari wengi kuzuiliwa. 6 kati yao wamezuiliwa tangu mwezi Disemba mwaka wa 2023. Nchini Kongo tunaambiwa jeshi pamoja na washirika wake wamejibu kwa mashambulizi katika eneo la Walikale dhidi ya M23. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mapigano yameripotiwa siku ya jana Jumapili kati ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda na jeshi la Kongo ambalo linaungwa mkono na washirika wake kwa mara ya kwanza tangu katikati ya mwezi Oktoba. Shirika la habari la AFP limeripoti taarifa hiyo. Hii ni siku ya pili mfululizo kwa mapigano ambayo yameripotiwa katika eneo la Walikale kwa mujibu wa duru za usalama kwa sharti la kutokutajwa majina. Wanajeshi wa Kongo pamoja na wazalendo waliingilia kati katika shambulio la kijeshi karibu na kuwatimua waasi wa M23. Milio ya risasi nzito bado ilikuwa inasikika siku ya Jumapili jioni kwa mujibu wa vyanzo vya utawala. M23 sasa itakuwa karibu kilomita 20 kutoka katika mji wa Pinga, eneo la kimkakati la kijeshi. Kama Misona, kiongozi wa shirika la kiraia katika eneo la Kamikale, anaomba majibu ya haraka ya kibinadamu. Pia anasisitiza juu ya jibu la kutosha kabisa dhidi ya waasi ambao tunaiomba serikali ya Kongo ili iweze kutatua hali hii ya M23 haraka iwezekanavyo. Bado tuna jeshi ambalo tunaliheshimu Na ambalo bado tunaliamini. Polisi pamoja na vijana ambao wanajitolea kusaidia kutetea maslahi ya taifa wanapaswa kutoa usaidizi wao wa kijeshi. Tuna helikopta za kivita, tuna ndege zisizo na rubani. Tunashangaa kwa nini vyombo hivi vyote havitumiki. Jeshi la Kongo bado halijatoa taarifa yoyote kufuatia mapigano hayo mapya. Mashambulizi ya waasi yanaendelea huku usitishwaji wa mapigano ukitolewa na Rwanda ukitakiwa kuheshimiwa katika pande zote mbili. Tutoke kidogo Afrika twende paka Georgia kule ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Georgia amewataka raia kupinga uchaguzi wa bunge. Rais wa Georgia amesema kwamba hayatambui matokeo ya uchaguzi wa bunge ambao maafisa wa uchaguzi wamesema chama tawala ndicho ambacho kimeshinda. Rais Salome amesema nchi yake ni mwathiriwa wa operesheni maalum ya Urusi. Rais Salome amesema nchi yake imekuwa ni mwathiriwa wa kile ambacho anakiita ni operesheni maalum ya Urusi ambayo imelenga kuiondoa katika mkondo wa kuelekea Ulaya. Akisimama pamoja na viongozi wa upinzani, Bi Salome aliwahimiza raia wa Georgia kuandamana siku ya Jumatatu leo hii usiku katika barabara kuu ya mji wa nchi hiyo kupinga kile ambacho anakiita ni uchakachuaji wa matokeo na wizi wa kura zao. Hatua hiyo ambayo inaongeza uwezekano wa msukosuko wa kisiasa katika taifa hilo. Akizungumza siku moja baada ya kufanyika uchaguzi ambao huenda ukaamua kama Georgia inataka kujiunga na Ulaya au itaanguka katika ushawishi wa kujiunga na Urusi. Tume ya uchaguzi imesema kuwa chama tawala cha Georgia Dreams kimeshinda kwa asilimia 54.8 ya kura, wakati muungano wa vyama vinne vya upinzani ambavyo vinapigia upatu Umoja wa Ulaya vikiibuka kwa asilimia 37.58. Kule Japani tunaambiwa muungano tawala wa Japani umepoteza wingi wa viti bungeni. Muungano tawala wa waziri mkuu wa Japani Shigeru Ishiba umepoteza wingi wa viti katika bunge lenye viti 465 katika uchaguzi muhimu wa bunge ambao umefanyika jana Jumapili. Chama cha Ishiba anakuambia ndio chama kikuu katika bunge la Japani na mabadiliko ya serikali hayatarajiwi, lakini matokeo ya jana Jumapili yanaweka hali ya sintofahamu ya kisiasa. Kutokuwa na wingi wa viti kuna maana itakuwa ni vigumu kwa waziri Ishiba kupitisha bunge sera za chama chake, na huenda akahitajika kumtafuta mshirika wa tatu katika muungano tawala. Ishiba aliingia madarakani Oktoba mosi na mara moja akaitisha uchaguzi kwa matumaini ya kupata uungwaji mkono baada ya mtangulizi wake Fumio Kishida kushindwa kushughulikia adhabu ya umma kuhusu kashfa za chama chake. Akizungumzia matokeo yake, waziri mkuu Ishiba mwenye umri wa miaka 67 amesema kwamba anaamini wapiga kura wamekiambia chama kijitathmini na kuwa chama kinachotimiza matarajio yao.